Oa mapenzi ya saizi yani ni kama ugonjwa wa mapenzi ni kama ugonjwa wa kikohozi. Yani hata ufanye vipi tu mgonjwa wa kikohozi utamjua kwa sababu anakohoa muda wote. Sasa wewe unayeficha mapenzi unaona umewini, wewe endelea kuyaficha ficha hayo mapenzi yako, lakini siku mtoto wa watu akikufia geto hiyo siku ndo tutajua kwamba ulikuwa unapenda unatoka na mtu fulani. Hiyo siku sasa tutakuwa tuna msaada na wewe, yaani si unaona, yaani tutakuwa waoni, sijui utatuambia nini, kwa sababu akishakufia geto tu hatuna msaada na wewe. Serikali sasa miaka 30 sijui jela, sijui unafungwa miaka mia ngapi huko, yaani bora ukayarealize, unasikia, ukayarealize na kabisa, ukaenda ukaomba msaada, ukaomba ruhusa kwa wazazi wao. We nenda kwa wazazi wao, mwambie bana, mimi na demu wenu namtumia, wakupe ruhusa kabisa, uendelee kumtumia kabisa hmm. Yaani hata ikitokea emergency kama hizo maki saa hizi mademu wana magonjwa ya ovyo ovyo, yaani unakuta mtoto mdogo demu ana miaka 22, sijui pressure, sijui imefanya fanyeje, sijui usenge gani, sijui kichomi tumboni. Mtoto mdogo ana nanili kama ana miaka 70 hivi da.